Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dr. John Magufuli ameamuru watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro waliochukua vizimba ndani ya soko jipya la kisasa alilolipa jina rasmi la Chifu Kingalu kwa shilingi 20,000 na kuwakodisha wafanyabiashara wanyonge kwa shilingi 50,000 kuzitapika fedha hizo mara moja. Mwanahabari wetu Sifuni Mshana na taarifa zaidi.
Mtazamaji wa ITV, ni uzinduzi rasmi wa soko hili hapa kuu la manispaa hii ya Morogoro, ambao uzinduzi huu umefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Na baada ya kuzindua soko hili alizungumza na wakazi wa Morogoro.
Nilipoingia mle nimepata ushahidi wa mtu mmoja. Vizimba vinatakiwa kulipa 20,000 kwa mwezi. Yeye anatozwa na mfanyakazi wa manispaa anaitwa Aika, analipa 50,000 kwa mwezi. Sifahamu huyo Aika kama yuko hapo. Nimeshatoa maelekezo. Kama bado huyo Aika anapenda kazi na wale wafanyakazi wengine wa manispaa kama bado wanapenda kazi, hizo fedha zote walizozichukua za watu waliowakodisha pale wazitapike kuanzia leo. Na waziri wa TAMISEMI Jafo, simamia hili. Nataka usimamie hili, wale wote waliochukua hela wakati hata hili jengo hawakulijenga wao, na wao wanakula kamisheni kwa mali ambayo hawakuiwekeza wao. Njia nzuri ya kuwasamehe, warudishe hela zao.
Aidha, Rais Magufuli amewataka wakazi wa Morogoro na Watanzania kwa ujumla kuendelea na shughuli za kilimo huku wakiendelea kujifukiza na kuchukua tahadhari zote dhidi ya ugonjwa wa korona.
Wakati wa tatizo hili la corona, wakati nchi nyingi zimeweka lockdown, kujifungia, kwa vyovyote katika production ya uzalishaji wa kiuchumi utasimama, na ukishasimama kwa vyovyote watapata shida ya njaa na vyakula, kwa sababu tumbo huwa halisimami kula, halijali wewe uko lockdown, maana yake usile. Tuitumie hiyo nafasi sisi wa Tanzania, tulime mazao ya kutosha ya chakula na ya biashara. Nataka niwahakikishie Watanzania, hiyo ndio itakuwa njia pekee ya kujenga uchumi wa kasi katika nchi yetu. Ninawashukuru viongozi wa dini na Watanzania na Wanamorogoro kwa ujumla. Tunaendelea kumtanguliza Mungu katika matatizo ya magonjwa haya. Mungu ndiyo jibu la kila kitu. Mungu ndiye mshindi wa kila kitu. Mungu ndiye kila kitu. Tulifanikiwa mwanzoni, tutafanikiwa hata baadaye, na siku zote tutafanikiwa kwa sababu Mungu yuko pamoja na Watanzania.
Katika uzinduzi wa soko hilo, Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo, Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare, pamoja na mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Abdulaziz Abudi, kwa niaba ya wananchi akawa na haya ya kusema.
Masoko haya sasa yako takriban 22. Kazi hii yote Mheshimiwa Rais umeifanya wewe mwenyewe kwa maelekezo yako. Leo hii ni faraja kubwa sana. Umelijenga soko hili ambalo umewajengea wana Morogoro, umewajengea manispaa ya Morogoro. Kazi yao sasa kuliendesha vizuri, wale ambao wewe ulikuwa unasema hawa ni watu wangu waweze kupata fursa nzuri ya maendeleo.
Tunayo hospitali ya wilaya ya hapa manispaa sasa hivi ambayo ndio tunatumia vile vile kama hospitali ya mkoa. Kwa heshima kubwa tunaomba ombi la kupata hospitali ya mkoa sasa, na sisi tuweze tuachie wadogo zetu hapa manispaa waendelee na hospitali hii. Nishaongea nawe juu ya hili, uliniakishia Mheshimiwa Rais kwamba umesikia. Kwa hiyo nakosa nidhamu kuendelea kukusumbua, lakini ni hitaji la wananchi hawa wa Morogoro.
Ni wafanya biashara ndogo ndogo na hasa kina mama wanaouza biashara ndogo ndogo na wenye vitambulisho vya urahisi. Mheshimiwa, niseme wananyanyasika sana, wanakata vitambulisho, lakini wao wakiamka asubuhi Wao na mgambo, mgambo na wao.
Kama tunavyoshuhudia ni uzinduzi rasmi wa soko hili hapa la manispaa hii ya Morogoro. Soko hili ambalo ni soko la kisasa. Soko hili limejengwa likiwa lina vizimba 900 kwa ajili ya wafanyabiashara, lakini soko hili lina sehemu za kuegeshea magari 200 likiwa na maduka 304. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.
Asante Sifuni Mshana kwa taarifa hiyo.